Pengine kwa mambo 100 point ni moja, hizo zingine zote ni TikToker tupu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie member ni muinform.
Hata hana hata.
Ameongea mambo ya basari. Unajua kama huna mtoto, kama hujaizaa, huwezi jua utamu ya basari. Basari inasaidia, inajenga mashule kule nyumbani. Amesema basari inapatiwana mambo ya ukabila. Hapa hapa mfano ni Babu Owino. Babu Owino nimeona akigawa basari, watu wa Mejja Donk wanapiga kule kura, wanakuja hapa Jacaranda wanapewa basari.
Ni ukweli.
Babu Owino hapatiani basari kwa mambo ya mapendeleo. Nataka ni inform member, sio lazima usome ndio ukuwe na akili.
Kura yake si ya huku.
Lazima kuna ile akili Mungu unazaliwa nayo. Mzungu anaongea simple English. Before you talk, think twice. And anarudia anasema use common sense. So Mr. Ken hana common sense na before ongea hajafikiria. Ameongea mambo ya pikipiki. Jana alipangisha hapa laini ya mambo ya mapikipiki.
Gonga hapo.
Saa hii ataenda na mguu nyumbani. Ni jambo la aibu mtu kama Ken anasema yeye ni sijui Ruto mifupa, sijui Raila nini.
Na hana pikipiki.
Na jana hapa pikipiki zilitoka Mathare, Kibera, Dandora, wasema ati watu wa Jacaranda wamepewa pikipiki. Hakuna mtu mmoja wa Jacaranda alipewa pikipiki. Hata Ken mwenyewe alikuwa kama puppet. Alipewa 200 akakula, sasa anapiga hapa mdomo. Pikipiki 300 ukose kupewa moja, utakuwa na akili timamu? Hata mimi anasema ati watu wa Korero wanisaidie. Mimi niko kazi natafuta pesa ya kampeni, sina shida. And Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya corruption, Ruto ndio kiraka ya corruption hii Kenya. Kama yeye anasema ana deal na corruption, arudishe 700 billion yenye alikula akiwa deputy president, arudishe. Juzi mambo ya Rigathi Gachagua, wabunge walitokea wakasema Ruto aliwahonga milioni mbili mbili watoe Rigathi Gachagua kwa ofisi. Amesema mambo ya judiciary, yeye alipatiana Martha Koome pesa aseme mambo ya Raila Odinga ni hot air. The same same Ruto alipea Chebukati pesa amtangaze kama president.
Hello.
Hiyo ni corruption ama sio corruption? Baba hajapita kwa sababu hataki vitu ya corruption. Yeye anataka kitu iko genuine, straightforward. So Ruto, wewe kutuambia ati wewe corruption imezidi, wewe ndio mwalimu wa corruption, wewe ndio headmaster wa corruption, wewe ndio captain wa corruption, wewe ndio head teacher wa corruption, wewe ndio daktari wa corruption, wewe ni mwalimu amekomaa na amepewa paji kushoto na kulia, na wewe ndio captain wa uongo dunia mzima.
Yeye ndiye captain.
Leo hii competition ikitolea kwa watu wa uongo, Ruto anabeba kikombe, tunarudi nayo Kenya.
Ya uongo. Ruto anachukua. Tutarudi naye hapa Kenya.
Ninaomba, ninaomba Mr.
Wataki omba FIFA.
Speaker, naomba FIFA itoe kikombe ya watu wa uongo, na mimi kama Ruto hatakuwa na pesa ya registration, mimi naenda kuregister kwa sababu ya niko sure bet inakuja nyumbani.
Eh. Ya uongo. Utamrejesha. Hata
Sure bet.
Agomi!
Hiyo ni sure bet.
Ago! Eh!
Inakuja hapa nyumbani.
Eh.
Hiyo sitakuwa na doubt.
Eh.
Mwisho, Mr. Speaker, nataka nilaumu maaskari wetu wa Kenya.
Striker ya uongo.
Vijana wetu wanacheza mpira mzuri, sio lazima kila mahali mnarusha tear gas. Hawa maaskari, Speaker, ni wanachukuliwanga watu wa standard 2 ama ni watu wanakula elimu ya kutosha? Mpaka kwa mpira unarusha tear gas askari.
Oh.
Saa hii Harambee Star bado kesi iko huko, anaweza baniwa na vijana wanajituma mzuri.
Kabisa.
Bwana, nyinyi maaskari nyinyi na wapendanga, lakini ile kitu mlifanya Ruto inafaa ubomoe hizo vibanda zao na lala ndani, walale nje venye Kenya amesema, ndio wajue taksi yetu sio ya kurusha tear gas ama maandamano imepungua, ndio maana mnarusha. Nyinyi maofisa muachane na Harambee Star icheze mpira, tubebe hii kikombe, alafu watoe kikombe ya watu waongo.
Huyu nani ananipigia?
Mimi ni register irudi tena nyumbani. I raise my case, Mr. Speaker. Thank you for listening me.